Kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, leo Oktoba 28, 2021, shahidi wa pili wa Jamhuri Justin Elia Kaaya ameendelea kutoa ushahidi wake katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na washtakiwa wengine ambao ni Halfan Bwire, Mohamed Ling'wenya na Adam Kasekwa maarufu kama Adamo. Kaaya ametoa ushahidi huo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu Mwanza anayesikiliza shauri hilo katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, Joachim Tiganga, hii ikiwa ni baada ya kutomaliza ushahidi wake jana. Akiongozwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala, Kaaya ameibua utata kuhusu hoja yake aliyoitoa jana na leo juu ya lini alikutana na Freeman Mbowe. Jana wakati akihojiwa na wakili wa serikali Abdalla Chavula, Kaaya aliiambia mahakama kuwa kwa mara ya kwanza alikutana na Mbowe Januari 2020, lakini leo wakati akihojiwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala, Kaaya amedai kuwa alikutana na Mbowe Oktoba 2020, licha ya kuwa katika kipindi hicho Kaaya alikuwa mahabusu kwenye kesi aliyokuwa anakabiliwa nayo, kesi ambayo haikuwa na dhamana. Kaaya amewahi kuwa msaidizi wa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya. Leo amekuwa akitoa taarifa zenye mkanganyiko ambazo zinatofautiana na taarifa alizozitoa wakati akihojiwa na upande wa serikali. Ukiachilia mbali kuibua utata juu ya siku alizokutana na Mbowe kwa mara ya kwanza, pia ushahidi wake kuhusu namba zake za simu zilizotumika kuwasiliana na Mbowe zinakinzana na zile zilizopo kwenye kielelezo cha ushahidi wake na zile alizozitaja kwa mdomo wake mbele ya mahakama. Kwa maelezo yake ya ushahidi aliyotoa kuhusu namba hizo wakati akiulizwa na wakili Chavula, Kaaya alizitaja namba zake alizotumia kuwasiliana na Mbowe kuwa ni 0693006700 na 0754916666, huku namba zilizopo kwenye kielelezo cha ushahidi wake zikiwa ni 0754216170. Katika ushahidi wake aliotoa jana mahakamani hapo, shahidi huyo alidai kuwa Mbowe aliwahi kumfuata na gari lake lenye usajili wa KUB ambalo ni la kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni mwanzoni mwa mwaka 2020. Na wakili Kibatala alipomhoji kama anafahamu kuwa Mbowe alinyang'anywa hadharani gari hilo, shahidi huyo alijibu kuwa hafahamu. Aidha, akiulizwa na wakili Chavula leo juu ya ufafanuzi wake kuhusu tofauti ya tarehe alizokutana na Mbowe, amejibu akidai suala hilo lilitokea sababu wakili utetezi alimuuliza katika wakati usio sahihi, hivyo alimchanganya na kwamba wakati sahihi aliyokutana na Mbowe ni Oktoba 2018 na sio Oktoba 2020. Jana akitoa ushahidi wake, Kaaya alidai kwamba Mbowe aliwahi kumfuata na gari lake lenye usajili wa KUB ambalo ni la kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni mwanzoni mwa mwaka 2020. Justin Kaaya ni shahidi wa pili katika kesi hii. Makazi yake ni Longido mkoani Arusha, lakini pia ni miongoni mwa watuhumiwa mwanzo kabisa wa kesi ya uhujumu uchumi ambaye aliondolewa katika kesi hiyo baada ya uchunguzi kubaini kuwa hahusiki kwenye kesi hiyo. Kaaya amemaliza ushahidi wake leo akiwa ni miongoni mwa mashahidi 24 wa Jamhuri. Hata hivyo, shahidi wa tatu aliyepangwa kuendelea kutoa ushahidi wake leo hakuweza kufika mahakamani hapo. Wakili wa serikali Robert Kidando ameiambia mahakama kuwa shahidi huyo yupo njiani kuja akitokea mkoani, hivyo ameomba ahirisho hadi kesho Oktoba 29. Ombi hilo limekubaliwa na Jaji Tiganga ambaye amewataka upande wa Jamhuri kuhakikisha wanamfikisha shahidi huyo mahakamani hapo kesho. Na hicho ndicho kilichojiri mahakamani kwa siku ya leo. Mtazamaji wa Global TV Online, endelea kuifuatilia Global TV katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.